Mkoa wa Mwanza kwa upande wetu, mara baada ya zoezi hili kukamilika tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka huu, tutaanzisha operation Kamambe ya kuhakikisha kwamba silaha zote ambazo ziko mikononi mwa watu isivyo halali tunazipokonya na kuzirudisha katika vituo vya polisi. Na baada ya kipindi hicho mtu yote ambaye atakamatwa, yani baada ya tarehe 30 mwezi wa Novemba atakamatwa, basi hatua kali zitachukuliwa kisheria. Lakini vile vile tumeelekeza ma-OCD kuanzia tarehe 1 mwezi wa 12 tutahakiki upya hata wale ambao wanamiliki silaha zao halali, tutazihakiki upya ili kujiridhisha kwamba na wenyewe wanamiliki silaha hizo ilivyo halali. Nipende kutoa wito kwa wananchi wote ambao wale wamiliki wa awali ama kwa bahati mbaya walifariki au kwa namna yoyote ile tena hawana uwezo wa kumiliki silaha hizo, basi washauriwe kuja hapa kituo cha polisi na ma-OCD watazipokea silaha hizo na kuwapa utaratibu mzima wa kuzisalimisha. Kwa mujibu wa tangazo la serikali, limeanza rasmi tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2021 na itakamilika rasmi tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 2021. Tunasema baada ya kipindi hicho kukamilika, Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza litatumia kipindi hicho cha kuanzia tarehe 1 Disemba mpaka tarehe 31 Disemba kufanya msako wa nyumba hadi nyumba, mtaa hadi mtaa, kuwakamata wote ambao wanamiliki silaha isivyo halali. Kwa watu wote ambao wana silaha na wanazimiliki isivyo halali au hawana leseni za umiliki wa silaha hizo, wafanye hivyo kama ambavyo serikali imeelekeza kwamba wafike katika mitaa yao, kwenye ofisi za serikali za mitaa, maafisa watendaji na watendaji kata kusalimisha silaha hizo. Mpaka sasa hivi tunashukuru, tulipotoa tangazo hili, zipo baadhi ya wilaya wametupa taarifa kwamba wamesalimisha silaha zao kwa hiari yao, ikiwemo wilaya ya Ilemela pamoja na kule Kwimba na Sengerema. Kwa idadi rasmi nitawatangazia, lakini ma-OCD kwenye wito wa asubuhi wa leo wametujulisha kwamba kuna silaha kule Ilemela, Kwimba na Magu imesalimishwa silaha moja moja. Kwa tunashukuru, wito ni mzuri, wananchi wameanza vizuri, na wale ambao walikuwa na woga tumeondolea wasiwasi kabisa, wafike kwenye vituo vya polisi, wasalimishe silaha zao na hakuna hatua yoyote za kisheria zitachukuliwa dhidi yao.